Jamani, tuna prank mama yetu. Mama yetu mama Mabango tuna prank tena. Hapa tunajifanya kama vile tunateswa na mapenzi. Yaani tunalia kabisa yani kwamba afu umsikie mama atasemaje. Mama, salamu aleikum.
Waalaikum salaam mwanangu, kwema?
Kwema, shikamoo.
Marahaba, niambie.
Mama, mimi kila siku mimi tu haya maisha. Kwani mimi nimekosea nini mama?
Kwani vipi? Ha?
Yaani mimi nimejitahidi kila kitu kufanya mama, kila kitu nimejitahidi kufanya mama. Lakini tatizo nini mama? Kwani haya maisha nataka nini jamani?
Yaani unajua unanitia pressure, unacholilia nini sasa?
Mimi naumia mama, naumia.
Hebu bwana eh. Hebu usiniumize kichwa bwana. Hebu niambie stofi nini?
Mama, umesikia?
Ehe.
Mimi mama ni
Unajua umenichanganya.
Mimi najua mchanganya mama, wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukanielewa mama. Hamna mtu anaweza kunielewa mama.
Sasa kwani ulichofanya nini?
Mama. Mama yani mama, mnaomba unishauri mimi nifanyeje mama?
Mwalimu, unajua unanichanganya.
Yaani ni hivi.
Eh.
Mama, mapenzi yananiuma mama.
Alafu wewe lione kwanza. Domo nzito kama unajua umenitibua. Ya unajua umenitibua.
Mama, mimi naumia mama kweli.
Kinachokuumiza nini? Litizame kwanza.
Mama, Mama, mimi hapa nimejitahidi mama, nimejitahidi, nimemfungulia duka.
Chizi.
Nimetoka kumfungulia duka. Nimemwekea mzigo, nimetumia gharama kibao mama.
Sasa akili huna. Wewe maisha yako unajua mwenyewe, unataka kumfungulia mtu duka. Wewe si chizi wewe.
Mama, mapenzi mama, mapenzi.
Kwa wanawake gani? Wanawake wenyewe hao kwa kama majini ya saa 7 yakikukuta chooni una paralyze. Wewe una akili kweli?
Mama, mimi hapa nimemsikiliza Ankotia anavyosema sijui tuwape sasampa. Kwa hiyo mimi nimeenda kuwapa hela, yani ili mradi tu niwe naye karibu, mama anipende, nimemfungulia biashara.
Yeye mwenyewe katoboa kipini huyo mfano wa kupia sapapa. Yeye mwenyewe katoboa kipini.
Mama.
Una akili kweli wewe?
Mama,
Sikakimbia kwa wanaume.
Mama.
Wewe chizi kweli.
Mama, yani ninachomaanisha hapa ni nini unajua? Na mnishauri nifanyeje sasa mimi mama?
Ufanyeje na wewe chizi? Mimi najua labda unalilia kitu cha maana. Yaani wewe baba yako hujamfikia hata kidogo.
Kwa nini?
Yaani baba yako yaani umfikie hata robo. Yaani yule alikuwa mwenzio kama mwimbo wa Yanga, gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Yaani mtu akuburuza tukakimika acha. Wewe unataka ugande kama umezaliwa naye? Wewe una akili kweli?
Mama, lakini wewe unaniambia nitafute mwanamke mmoja ndo nifanye naye maisha au sio wewe mama? Ndio ananiumiza.
Achana naye. Hakuna maisha, achana naye. Kwanza mimi sitaki bwana wanawake wa ajabu ajabu.
Naam. Ndio yake.
Hao wanawake wenye njaa achana nao.
Mama, ila mapenzi yanauma sana mama, kweli nakwambia.
Alafu ndio unavyoniambia hivyo natamani nije kukukabua ujue.
Sasa umesikia mama? Afu eti anataka eti nikaombe mimi msamaha. Eti mama, mimi naweza kwenda kuomba msamaha na mimi nimekosewa kweli?
Wa nini ukamwombe msamaha? Wa nini?
Kwa bora tukaze tu tuachane naye, si ndio?
Ana maajabu gani mpaka ukamwombe msamaha?
Tusimwombe msamaha eh?
Ya nini? Ah. Maji ya kuingia mwanangu, usilie.
Mimi ndo maana nakupenda wewe.
Yaani wewe ujanja wote wewe mwanangu ukalilia mapenzi.
Mama wewe acha tu, ni bora hata wewe.
Wewe umenikwaza leo.
Bora wewe unanipa moyo mama. Sasa umesikia?
Eh.
Eti kwa tukaze tusiende kumwomba msamaha.
Usiende. Nisikilize mimi, mimi si ndo mamako.
Eti afu eti anajifanya eti analingishia eti oh wewe naniliu Njoo niombe msamaha yaishe, eti anajifananisha eti milioni 30, eti ona kupa milioni 30 ukija tukiamaliza. Mimi nimekataa mama, milioni 30 kwa nimekataa, nimwambia sitaki, sitaki tena mapenzi. Mimi nakusikiza wewe mama.
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja, ngoja kwanza mwanangu. Unasemaje?
Yaani anataka turudiane eti kwa sababu yeye kakosea sijui nini, oh milioni 30 tumalize sijui nini. Mimi nimekataa. Nimwambia sitaki.
Ndio nakwambia wewe chizi. Wewe chizi. Sasa hapo unakataa mapenzi, unakataa hela. Wewe si wewe. Sasa hapo kinachokufanya usiende kumwomba msamaha nini na milioni 30?
Mama, wewe umesema hapa tuna nini tukaze tusimwombe msamaha au sio wewe?
Ah ah. Hicho hicho hamna hicho kitu. Tena kama uwezi tutoke familia nzima hapa tukamwombe msamaha. Sawa?
Mama, wewe umeniambia ni kazi, haina haja ya kumwomba mtu msamaha, si ndio umeniambia hivyo?
Ah ah, mimi nilikuwa sijakuelewa mwanangu. Sikiliza, ni kwa hapo unavyolia, kwani yeye kakuona unavyolia, si unalilia ndani?
Eh, mimi niko nyumbani kwangu.
Sasa hapa si siri yetu mimi na wewe.
Ndio.
Sasa shida iko wapi? Yeye atajuaje kama mimi nimekaza? Eh?
Mimi
Achukue hela hiyo.
mama bana, mimi simsamei yule, mimi nataka tuachane.
Ah, bwana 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 wewe. Ah,
Au ni
wewe si unaona aibu? Nichukue mimi na wanangu.
wote
Toka mimi, dada yako, mdogo wako, wote tutaenda kumwomba msamaha. Baba yako tutaenda kumpigia magoti.
utaenda kumwambiaje?
Utajua mimi cha kuongea nikifika pale. Wewe kwani unanijua mimi unanisikia?
Unaweza kulia mbele yake?
Hii kulia tu. Huku na garagara, wewe unasema kulia tu. Huku na garagara chini.
Sawa, kwa hiyo kwenye
Na kuomba msamehe mwanangu, mimi nimeamua kukuomba msamaha angalau kweli wewe umemkosea, lakini mimi nimeamua leo kukupa msamaha mimi. Hiyo mzigo wake nipe mimi nimpelekee.
Sasa umesikia mama?
Eh.
Basi kama hivyo haina shida. Mimi akinipa milioni 30 nakupa 50,000 basi naisha, mambo yanaendelea.
Huo sasa uchizi. Huo sasa uchizi. Yaani kwenye milioni 30 mimi unipe milioni 50, unipe 50,000.
Sasa umeenda kuomba msamaha tu mama.
Wewe mbona umeshindwa kwenda kuomba msamaha?
Ananipigia simu mama, mimi sipokei, sipokei.
Wewe pokea. Pokea, mimi nakata, wewe pokea.
Kata nipokee, kata. Kata nipokee.
Ah, wewe pokea.
Haya, haya.